Kwa ushahidi huu ambao hii ni barua kabisa original ambayo inaonekana kabisa ni barua ya serikali. Kwa barua hii bado mlikataa kumpatia usajili na kumfungulia kesi. Barua inaeleza kabisa hapo kwamba ofisi ya msajili wa jumuiya za kijamii inakiri kupokea marekebisho ya usajili wa kanisa lenu. Ina maana aliambiwa akafanye marekebisho na akarekebisha. Sasa tunajiuliza mpaka Mbarikiwa alikataliwa, ni vigezo vipi ambavyo hakukizi? Kwani ambao waga wanaenda kusajili Dodoma, wao waga wanasajili nini? Wana vigezo gani ambavyo Mbarikiwa alikuwa hanavyo? Ni vigezo gani ambavyo wengine walikidhi na yeye hakukidhi? Au ni vigezo vya kutoa rushwa, wengine walikidhi wakatoa rushwa na yeye Mbarikiwa hakutoa? Emmanuel Kihampa, tunaomba ujitokeze kujibia hili. Kwa nini?